Mama, kwa jina sijui unaitwa nani?
Naitwa Mama Mkagiri.
Ni nini kwa zamani yake?
Gubu ni mtu mtata asioelewa kitu chochote. Maana utapoongea muongea naye kama ni mume, ongea naye na hivi mwenzio aelewe. Ikabidi kila time mnagombana, hamuelewani, matokeo yake inasababisha hata ndoa kuvunjika.
Sawa kabisa. Yaani unamaanisha mama, gubu mtu ambaye haelewi jambo ndo mtu anaitwa ana gubu.
Anagubu wewe, maana hata kama utakuwa jirani yako, ndugu yako, ushamfahamisha lakini haelewi. Sasa lazima lile neno lazima utavunjika udugu.
Kwa hiyo gubu mama, unaniambia kwamba inasababisha kweli wanandoa kufarakana.
Inasababisha ni
Sawa. Kwa hiyo ili kwanza ili gubu ili neno gubu. Hivi ili neno asili yake hasa sasa ni kabila gani au limetokea wapi?
kwa kweli sielewi kitu cha manake sisi tumelikuta. Umenielewa? Sasa sielewi kama limetokea asili ya watu wala lile kwa sababu tumezaliwa na tunaambiwa huyu binti anagubu kweli. Hebu mwanamume anagubu kweli. Umenielewa? Sasa sielewi limetokea kwa lugha ya Kizaramo, hebu Kimatumbi, hebu Kindengereko, hebu kwa lugha gani hapo sijaelewa.
Sawa mamangu. Nashukuru kwa kunielewesha. Jamani, bado nipo na wamama, wadada, wadogo zangu
Kwa jina naitwa Zaituni.
na Zaituni. Haya, niambie wewe maoni yako, gubu wewe unalionaje?
Mi gubu ninavyoona ni kama mtu mwenye maneno mengi ambayo ukimchokoza kidogo tu au mkakorofishana kitu kidogo tu, basi akianza kuongea anaongea kila wakati anarudia neno lile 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 hadi inakuwa kero yani.
Inamaanisha kama hilo gubu lipo, yani kama mumeo ana gubu, je,
Ehe, yani kama umelala basi ukizunguka wewe umefanya hivi na hivi, ikiwa hivi wewe umefanya hivi, yeye yani kazi yake kung'ang'ania lile lile kiasi mpaka inakuwa kero.
kwa hiyo mpaka unawezekana hata wewe ukachukia ukaondoka.
Ukakasirika ikawa kwanza kugombana au kupigana.
Kwa hiyo unaniambia kwamba kama ni mwana, yani kama ni jirani yako unaweza hata ukagombana naye.
Kwa mimi ninavyoona unaweza ukapigana naye, manake kila ukimweleza au akikueleza wewe, bwana, mimi kitu fulani sitaki, au ukanichokoza jambo kidogo, yeye ataongea sana.
Oh, kaiba hii kaiba.
Atakuja kuongea maneno mengine mpaka yani yanapitiliza.
Yeye anapitiliza. Ndio hivyo ndio ninavyoelewa mimi tu.
Mungu wetu ya mako wetu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo gubu yani sio kwa wanandoa tu. Gubu yani hata jirani, ndugu.
Hata jirani, hata mtoto au we mwenyewe ukawa una gubu ukawa kero kwa wenzio. Mtu akikuchokoza kidogo neno kidogo, basi wewe kwako kubwa.
Mtaani
Sawa kabisa. Jamani, bado nipo mtaani, bado naendelea. Yaani hapa ni vizuri nimekuta ndugu zangu wako wengi.
Amina Muhammad.
Damina. Haya, nadhani mada umesikia. Je, wewe unaona vipi kuhusu hili gubu?
Bwana gubu kwa kweli ni kero. Kama sisi mtaani kwetu imekuwa kero, watoto mpaka wanaiga matusi kutokana na watu ambao majirani unaishi nao wanakuwa na maneno ya karaha ambayo hayaendani kijamii. Mpaka na watoto ambao tunao sasa wanaiga vitu ambavyo vinakuwa huwezi kumzuia hata nyumbani, anatamka vitu ambavyo mtoto alikuwa hajawahi kuvitamka, anatamka kwa sababu ya kufuata kwa wajirani wenye kubwa ambao wasioelewa, hawana muelewa, yani wanaporopoka.
wazazi, familia.
Kwa kweli hiyo ni ngumu na ina karaha kwenye nafsi mpaka inaleta kero. Sio kwamba kwa wanandoa tu, hata majirani, hasa majirani, jamii watuharibia sana jamii ya watoto, maneno wanayotoa na watoto wananasa mpaka wanakuwa nayo.
Kweli kabisa. Yaani inamaanisha kwamba mtu kwa sababu ana gubu hawezi kuongea neno moja, atakuongea maneno mengine mpaka ya kukera.
Ndio anakera sana. Kwa mfano kama wanangu walikuwa hawajui hata kufiona. Sasa hivi wanakuwa wanafiona, kuna mama jirani amekuwa kama ni kwetu ni kero, anatamka matusi ya ndani ya nguoni. Kwa mtoto kana siku siku anapana anasema anatamka vitu vya wewe mtoto toa. Bwana mama fulani anasema na mimi nasema. Kwa hiyo ni gubu na ni kero, ni karaha kwa kweli.